Ndio maana leo Mungu akatupatia nafasi na neema ya ujumbe unaosema na kukumbusha Mungu katika jambo hili. Nikakwambia kama tunamkumbusha Mungu katika jambo hilo, manake ni lile ambalo umeliomba kwa Mungu toka mwezi wa kwanza mpaka wa saba, na leo ni mwezi wa 8. Tunaenda kuagana na huu mwaka, manake huu mwaka tunaenda kuuacha. Kama tunaenda kuacha, yako mambo ambayo tumemwomba Mungu, yani ametujibu, lakini bado kwetu hayajaja katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Si kwamba Mungu hajajibu, amejibu. Si kwamba Mungu hajatenda, ametenda. Lakini kwa nini kwetu mikononi havipo? Inatakiwa twende mbele za Mungu tukamkumbushe. Tuone Mungu, tunakuja mbele zako, tunakukumbusha katika jambo hili. Na hapa anasema unikumbushe. Jambo la pili anasema na tuhojiane. Huwezi kuhojiana na mtu kitu ambacho hujawahi kumweleza. Unahojiana na mtu kitu ambacho ulishawahi kumweleza. Maanake Mungu anaposema mnikumbushe, njoo tuhojiane, maanake kwamba unachomkumbusha ni kile ulichomuomba, mnachohojiana naye ni kile ulichomuomba. Maanake Mungu nakukumbusha katika hii, asema ehe, ulikuja siku gani kuomba? Nilikuja siku fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, nilikuja kukuomba Mungu nipatie. Ndio mnaanza kuhojiana. Sijui niko na nani nasema naye. Jambo lingine anasemaje? Eleza mambo yako. Pale kwenye kueleza mambo yako, manake sasa Mungu, ninahitaji, nimekukumbusha, tumehojiana, nieleze ninahitaji. Mambo yangu ninayohitaji ni yepi? Ni lile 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 na lile, yaje mwilini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sijui kama unanielewa. Yaje mwilini. Kweli kwa imani nimepokea, rohoni yamejaa tele. Neno linasema baraka, tutabarikiwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Lakini nataka sasa yale ya rohoni yaje mwilini. Yanawezaje kuja mwilini? Yanakuja mwilini endapo nimekukumbusha kwamba Mungu nakukumbusha na ninaeleza mambo yangu na ninahojiana na wewe ili nipate haki yangu. Haki yako haiwezi kuja kwako kama hujamkumbusha. Haleluya.
Amen.
Ili haki yako ije kwako, uimiliki iwe mali yako ya kwako, lazima umkumbushe Mungu. Kama lilikuwa limeganda rohoni, alihamishe kutoka rohoni lije mwilini.
Amina.
Linawezaje kuja mwilini? Linakuja mwilini endapo umeenda mbele za Mungu kumkumbusha. Unajua, wakati Mungu ananifundisha ujumbe nikasema, kumbe kuna mahali tunakosea. Tumekuwa ni watu wa kuomba forever, lakini kwa habari ya kumkumbusha Mungu hatujawahi.
Yes.
Kumbe natakiwa tuende mbele za Mungu tumkumbushe Mungu yale tuliyoyaomba. Haina maana ya kwamba amesahau, anakumbuka, lakini anataka, je, tuna ile hali ndani yetu ya kama neno lake linasema tumkumbushe, au tumedumu tu katika kuomba kuomba kuomba? Kweli nasema ombeni bila kukoma, lakini wangapi walishawahi kumkumbusha Mungu katika yale walioomba? Kumkumbusha ni hali ya kudai haki yako. Haleluya. Ya unapomkumbusha, ndio maana nikatoa mfano wa mtoto, nikasema mtoto amekueleza Jumapili kwa habari ya daftari limeisha, maanake Jumatatu shuleni anapokuja kukwambia, maanake haina maana anakwambia kwa mara ya kwanza, anakukumbusha kile alichokuomba Jumapili.
Amina.
Kwa anapokukumbusha anataka kupata haki yake. Ni mengi ambayo umeyaomba mwezi wa kwanza hadi wa saba. Leo tarehe ya leo, tarehe 9 ya leo ya mwezi wa 8, ni kumwambia Mungu ninakukumbusha katika jambo hili. Na ndio maana neno letu, kichwa chetu akasema nakukumbusha Mungu katika, haleluya, jambo hili.
Amen.
Kwa anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa.
Haki yako.
Eleza mambo yako upewe haki yako. Lakini katika kueleza mambo yako, sijui kama ina maana ya kuomba. Hivi kuomba ni kueleza? Ni kueleza kuomba? Unaweza kusema yeye naeleza mambo. Kueleza sio kuomba mpendwa. Kueleza ni tofauti na kuomba. Yaani kuomba ni kuomba, kueleza ni kueleza kile ambacho ulishawahi kufanyaje? Kukiomba. Nani anaelewa ninachosema hapo?
Amina.
Kama nimekuacha niende taratibu. Yaani ninapoomba, Mungu, naomba 1 2 3. Okay.
Anasema sasa hapa ifika hatua ya kumkumbusha, namkumbusha, afu namueleza kile nilichomuomba. Kwamba Mungu, nilikuomba kitu fulani, sasa ninakueleza katika kile nilichokuomba nahitaji. Anasema eleza ili uweze kupata haki. Manake haki yako iko katika maelezo, sio katika kuomba, katika maelezo kwamba nilikuomba hiki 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 na hiki. Halo, nimeenda mbali kidogo eh? Haleluya. Kwa sema eleza upate kupewa haki yako.
Amen. Amina.
Manake wewe leo umeomba sana, basi ifike saa umkumbushe Mungu yale uliomba sana, alafu muelezane, muhojiane, alafu eleza unatakaje. Nataka kupokea nilichokuomba. Ndio maelezo yako.
Yes.
Simple like that. Say amen.
Amen.
Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 26, neno linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amina.
Sasa Mungu amekwambia kitu gani? Ukiangalia Injili ya Yohana hiyo sura 14 mstari wa 13 na 14, anasema ombeni kwa jina langu nami nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ombeni kwa jina langu nami nitafanya. Hapa anasema mimi ninaondoka, lakini Baba atamleta huyo Roho Mtakatifu kwa jina langu, na yeye atakuwa msaidizi kwenu, lakini atawakumbusha yote. Yote yepi niliyowafundisha? Umetufundisha nini? Tuombe kwa jina lako nasi tutapokea. Imani yetu tumeomba, tumepokea, lakini tunakuja kukukumbusha bado hatujakamata katika hali ya mwili.
Amina.
Kweli tumepokea kwa imani. Neno linasema kitabu cha Marko 11:26 ile 24, 24, I mean 24 sio 26, 24. Anasema lolote uombalo amini umepokea. Kweli tunaamini tumepokea tukiomba kwa jina la Yesu, lakini mbona mwilini hayajaja? Yako wapi? Manake ili mwilini yaweze kuja lazima tumkumbushe, na sisi hatuwezi kumkumbusha kama Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu anayetusaidia kutukumbusha yote hajaja kutukumbusha kwenye fahamu zetu kwamba jamani, shtuka, mliomba saizi natakiwa mumkumbushe Mungu. Haleluya! Manake katika haya ni mafunuo ambayo yanatakiwa tujue hali ya kumkumbusha nani? Mungu. Kwamba Mungu, mbona nilikuomba hiki na hiki, kiko wapi? Sijapata mikononi mwangu, sikioni. Unajua saa nyingine hapa ndio unakuja kuona hata mapepo yanatoa overtake. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe yakiomba, hatua ya pili haiendi kuomba, yanaenda kukumbusha kile yalichokiomba. Kwa hiyo hata wewe rafiki yako akija kwako, au wewe ukienda kwa rafiki ukimwambia rafiki, nimepungukiwa 10,000, ninaomba unisaidie. Mara ya pili hawendi kusema tena rafiki, nimepungukiwa 10,000, naomba unisaidie. Mara ya pili utasema rafiki, unakumbuka nilikuomba shilingi 10,000? Manake unamkumbusha. Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maana yake kama yeye Mungu, yeye Yesu Kristo alituambia au aliwaambia wale mitume, maana yake Roho Mtakatifu anakuja kukumbusha yale ambayo Yesu Kristo alikaa na mitume akawaambia. Mitume wa Kristo kwa leo ni wewe. Haleluya. Ni wewe. Kama ni wewe, maana yake na wewe umeambiwa omba kwa jina la Yesu Kristo. Kama omba kwa jina la Yesu Kristo, maana yake imani yako inasema amini umepokea. Kitabu cha Ibrania 11:6 anasemaje? Anasema pasipokuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kama hatuwezi kumpendeza Mungu, maana tuna imani tumepokea. Lakini sasa ili yaje mikononi ni nini cha kufanya? Yuko Roho Mtakatifu anayetukumbusha.
Ya kwamba wewe hilo ulishaliomba, sasa nenda mbele za Mungu kamkumbushe, kama anavyosema kwenye kitabu cha Isaya 42:26, nikumbusheni. Haleluya, watu wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Kitabu cha Danieli sura ya 9:20-23. Danieli sura ya 9:20-23. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akiruka upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Danieli 9:20-23. 22 anasema akaniagiza akaongea nami akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Naomba nimalize 23. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maneno haya. Sasa hapa 22 anasema akaniagiza akaongea nami akisema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate nini? Ufahamu. Wa kufanyaje? Wa kumkumbusha Mungu ulio. Kwa sababu Mungu ukimuomba anakupatia. Lakini wai hayaonekani kwa macho ya nyama, mkumbushe. Force.
Amina.
Niko na nani kanisa?
Amen.
Force, mwambie Mungu nakukumbusha, nimekuomba, inakuwaje? Ukitaka kuamini kama Mungu anajibu siku ile ile uliyoomba. Angalia kitabu kizuri hicho cha Danieli sura 10 mstari wa 12 na wa 13. Danieli sura ya 10, 12, 13 anasema, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Siku ile ile ya kwanza Mungu alishajibu.
Amen.
Kinachotakiwa ni kumkumbusha. Okay. Maana yake sasa kwa lugha nyepesi, wakati Mungu amejibu siku ile ile, Danieli kwa nini alidumu katika kuomba siku 21? Maana yake yale maombi aliyokuwa anaomba huku nyuma, kitabu cha Danieli sura 9 anasema nimekuja nikupe akili upate ufahamu ya kwamba si kuomba tena, bali kufanyaje? Kumkumbusha Mungu yale uliyoyaomba. Kwa hiyo sasa kama ukiendelea kuomba kila itwapo leo, Bwana Yesu apewe sifa sana. Ina maana una imani na Mungu kama amefanya au hajafanya.
Amina.
Maana kama siku ya kwanza anasema tukiomba tuamini, alafu ukiendelea kuomba kila siku lile lile, hii ikoje? Maana yake lazima uchange, upate ufahamu kwamba hapa si kuomba tena, bali kumkumbusha Mungu katika yale uliyoyaomba.
Amen.
Haleluya. Sijui kama unanisikia ninachosema.
Amina. Amen.
Lazima ukubali kumkumbusha Mungu yale uliyoyaomba.
Yaomba.
Danieli anadumu katika kuomba, lakini anasema nilipolala nikaona malaika akaja, yule aliyenitokea akaja Gabrieli akaniambia, nimekuja nikupe akili upate ufahamu ya kwamba acha kuomba kila itwapo leo, Mungu alishakutendea. Saa hii anza kumkumbusha Mungu. Maombi yatakayojibiwa kwako ni ya kumkumbusha kile ulichokiomba, kwa sababu maombi yako uliyoomba tayari alishafika mbele za Mungu. Sasa ukiendelea kuomba tena lile lile, saa nyingine utaondolewa ufahamu kwamba huyu hana ufahamu. Ndio maana Danieli akatumiwa malaika Gabrieli aende akampatie akili apate ufahamu kwamba sio kuomba tena, kinachotakiwa ni nini? Ni kudumu katika kumkumbusha yale uliyoyaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbushe Mungu. Wangapi walishawahi kumkumbusha Mungu yale walioyaomba? Unakuja kuona hata kama ulimkumbusha Mungu basi, yani ile kwa sababu hakuna neno linalo kusukuma uweze kumkumbusha nani? Mungu. Unaomba tu bla bla, Mungu ninakukumbusha kile nilichoomba. Lazima itokee siku au wakati wa wewe mwenyewe kwamba umepanga maombi yako ya siku hiyo ni maombi ya kumkumbusha tu Mungu katika yale ambayo uliyoyaomba.
Amina.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Sijui kama tuko sawa.
Amina.
Angalia kitabu cha Isaya tukamalize pale tukaanze kazi yetu. Isaya 62 mstari wa kwanza na wa 7. Natamani saa 6 ile kamili, labda dakika chache zizidi pale, Tuwe tayari tumeshahitimisha. Sema amen.
62 na mstari.
Mstari wa kwanza na wa saba, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, nawe utakuwa taji ya uzima katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Itafanyaje? Hey, unaelewa hapo maana yake? Haleluya.
Amina.
Na nchi yako itaolewa, maana kama vile kijana amuavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Utakumbukwa, sema amen. Na kama vile bwana harusi amfurahivyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia. Haleluya. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenyewe kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Yaani haina haja ya kueleza, yameshajieleza. Naomba nisome mistari miwili ya mwishoni ya 6 na 7. Sema amina. Lakini nisome wa kwanza na wa pili, au wa kwanza alafu nije wa 6 na wa 7 upate maana kamili. Sema amen. Wa kwanza nasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Sema amen. Namba 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Walinzi hao wafanye nini? Anasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwa nini wasinyamaze? Kuna kitu gani wanataka? Anasema ninyi wenyewe kumbusheni, kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Manake lazima mumkumbushe Bwana. Mnamkumbusha nini? Ni hiki cha kwanza alichosema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Halo. Namba 7 anasema wala msimuache akae kimya. Nani? Bwana asinyamaze kwa ajili yetu, atujibu. Sema amen. Mpaka atakapofanya imara Yerusalemu, akufanye imara wewe, na kufanya kuwa sifa ya dunia, na kukufanya wewe kuwa sifa.
Amen. Amina.
Yaani neno la Mungu lenyewe linajieleza wazi kwamba usinyamaze, mkumbushe.
Amen.
Wewe kila siku naomba, ndio shida iko hapo. Kila siku na mahitaji mbele za Mungu. Hatukatai, anasema omba bila kukoma. Lakini nikwambie kitu, unamkumbuka mwanamke mmoja yule alikuwa mjane, alikuwa anamwendea yule kazi, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Amen.
Unadhani yule alikuwa anaenda kumuomba au alikuwa anaenda kumkumbusha? Alikuwa anaenda mbele za yule kazi mdhalimu kumkumbusha kwamba unakumbuka nilikuomba kwa habari ya jambo langu, ehe, sasa inakuwaje? Anamkumbusha, na kumkumbusha kwake aliforce kila itwapo leo anamkumbusha, kila itwapo leo mpaka yule mtu akaghadhabika. Akasema kwa namna hii hata kama mimi sitendi haki, lakini huyu mama amezidi kunikumbusha sana. Ndio tafsiri yake. Sasa wacha nimtendee. Na Mungu neno linakuja kusema kama yule kadhi alifanya hivyo, je, Mungu si zaidi? Maanake kama Mungu zaidi anataka nani? Anamtaka mtu mmoja ambaye hajanyamaza, anaendelea kumkumbusha Mungu katika lile aliloomba ili amtendee zaidi. Unashindaje kumwambia Mungu, ulisema mkono wako sio mfupi, utaunyosha, utanigusa, mbona sioni? Ulisema sikio lako sio nzito hata nishindwe kusikia, mbona sioni kama umenisikia? Why? Mkumbushe Mungu. Sijui niko na nani nasema naye. Anasema wala msinyamaze, msimwache akae kimya.
Amen.
Lakini hapa anasema nimeweka walinzi. Walinzi wa kufanyaje? Mchana na usiku, wa kumkumbusha Bwana.
Mlinzi ni nani? Ni wewe wa familia yako.
Yes.
Mlinzi wa ofisi ambayo upo ni wewe, sio mwingine.
Mimi.
Wewe ndio unalinda ofisi yako. Yaani kama kwenye ofisi moja kuna mtu mmoja ameokoka, huyo ndio mlinzi. Ukiomba ukimwambia Mungu, nipo kwenye ofisi hii, ninaomba unipe nafasi kubwa, nikae kwenye nafasi nzuri, kwamba niwe kwenye kiti fulani, labda kama ni control wa vitu vyote na wote wanisikilize. Maliza hapo. Kesho hauji tena kuomba Mungu, naomba tena nikae kwenye kiti kikubwa. Kesho Mungu nakukumbusha nilikuomba kwa habari ya kiti na kuwaje. Kisinzia atakuona hujui nini unafanya. Sema amen. Kesho unamkumbusha Mungu, niliomba kwa habari ya kiti niwe nafasi ya juu. Unasemaje? Mbona sijaona hiyo hali. Kesho tena nakukumbusha Mungu. Kesho anasema usinyamaze na usimwache Mungu anyamaze mpaka atakapokujibu. Mwambie Mungu kile ulichoomba mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba. Mwambie Mungu, nakukumbusha niliomba hivi, mbona kimya? Natamani tutakapotoka hapo uanze kupokea habari njema katika jina la Yesu. Yaani habari njema ziwe sehemu yako katika jina la Yesu. Lakini haziwezi kuwa sehemu yako kama leo utaomba badala ya kukumbusha.
Amen. Amina.
Yaani simple tu. Anasema usimwache Mungu anyamaze kimya. Na anasema ameweka walinzi ambao hao walinzi mchana na usiku watamkumbusha Mungu ili awatendee kama alivyosema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Okay. Kama kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili yako wewe ni nani? Jina lako lijua. Okay, mimi ni Tito, sema amen. Kwa ajili ya Tito Mungu amesema hatanyamaza. Sasa anasema kwa sababu hiyo nimeweka walinzi mchana na usiku wa kumkumbusha Mungu kwa ajili ya Tito ili asinyamaze Mungu. Simenielewa nilichosema?
Amina.
Ndivyo iwe kwako. Kama hapo ametaja Yerusalemu, kwa nini Sayuni Yerusalemu, kwa nini isiwe kwako na ukoo wako na ndugu zako? Maana lazima useme kwangu mimi fulani na ndugu zangu, kwamba Mungu asinyamaze mpaka atakapotutendea, na mimi nitapaza sauti ya kumkumbusha Mungu siku zote. Haleluya. Ushawahi kumkumbusha Mungu katika yale uliyoomba? Unakuja kuona hapana, hata kama nishawahi kumkumbusha basi nimesahau, kama nishawahi. Na yeye Mungu anajifanya kama amesahau, anasema nikumbusheni. Kitabu cha Isaya kile tulichosoma, nikumbusheni, eleza mambo yako, njoo tuhojiane. Haleluya. Nikumbusheni. Kwani Mungu alisahau? Kwa nini unamkumbusha? Kwa nini umkumbushe? Ni kuweka msisitizo na hii nitumie lugha nyepesi, ni kumkera.